Kristo. Kristo tumaini letu. Basi muda si mrefu tutaanza misa takatifu, na walau kifupi tusikie historia za hawa mashemasi ambao watapewa daraja la upadre siku ya leo. Shemasi Daniel Mikael Mayenja alizaliwa tarehe 15 Oktoba mwaka 1988 Dar es Salaam. Mwaka 1995 hadi 2001 alisoma elimu ya msingi Mbezi Primary Dar es Salaam. 2002 hadi 2006 elimu ya sekondari Kasita Seminari. 2009 hadi 2011 Likonde Seminari Songea. 2011 hadi 2014 masomo ya falsafa Chuo Kikuu Kishiriki cha Jordan Morogoro. 2014 hadi 2015 masomo ya malezi ya unovisi Mwanza. 2015 hadi 2019 alisoma teolojia Chuo Kikuu Kishiriki Jordan Morogoro. Nadhiri za kwanza alifanya tarehe 1 mwezi wa 7 2015 katika parokia Mtakatifu Agustino Mkolani Mwanza. Nadhiri za daima alifanya tarehe 13 mwezi wa 9 2018 katika parokia ya Bikira Maria Mkinga wa Dhambi ya Asili Mavurunza, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ushemasi ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 9 2018 parokia Bikira Maria Mkinga wa Dhambi ya Asili Mavurunza, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Padirisho basi ni leo tarehe 26 mwezi wa 8 2020 parokia Bikira Maria Mkinga wa Dhambi ya Asili, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na shemasi Geoffrey John Mtitu, huyu alizaliwa tarehe 15 Mei 1988 huko Ludewa, mkoa wa Njombe au jimbo la Njombe. 1997 hadi 2003 elimu ya msingi katika shule ya msingi Mufindi huko Iringa. 2003 hadi 2004 kidato cha kwanza awali au primary pre form 1 huko Mahanje. 2005 hadi 2008 elimu ya sekondari Ligano Seminari Songea. 2009 hadi 2011 Likonde Seminari Songea. 2012 hadi 2015 masomo ya falsafa Chuo Kikuu Kishiriki Jordan Morogoro. 2015 2016 malezi ya unovisi huko Mwanza. Tarehe 2016 2020 teolojia Chuo Kikuu Kishiriki Jordan Morogoro. Nadhiri za kwanza tarehe 1 mwezi wa 7 2016 parokia Mtakatifu Agustino Mkolani Mwanza. Nadhiri za daima tarehe 22 mwezi wa 10 2019 parokia Mtakatifu Agustino Temboni, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ushemasi tarehe 23 mwezi wa 10 2019 parokia Mtakatifu Agustino Temboni, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Padirisho ni leo tarehe 26 mwezi wa 8 2020 parokia Bikira Maria Mkinga wa Dhambi ya Asili, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo basi ni wawili ambao wanatarajia kupewa daraja la upadre siku ya leo. Tuwaombee ili waweze kuwa wachungaji wema na waaminifu katika kanisa.